السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ad-da'watu as-salafiyya tasluhu fi kulli makanin wa zamanin. Da'wa salafia, ulinganizi ulioegemezwa kwa as-salaf kama walivyokuwa watu wa mwanzo, dawa walioifanya masahaba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale waliopokea dawa hiyo na Uislamu sahihi kutoka kwao. Dawa hiyo itafaa kila zama na kila mahali, kwa sababu ndiyo dawa ya haki. Itafaa wakati wa raha dawa salafia, kama ukuitaka itakufaa wakati wa shida. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alipotumwa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kwenda kwa makhawarij kujadiliana nao, aliwaambia ji'tukum min indi ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nimekujilieni kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaysa fikum minhum ahadun, na hakuna katika nyinyi yoyote miongoni mwa hao masahaba. Wa alaihim nazala alquran, na kwa wao ndio imeshuka Quran, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hum a'lamu bitawili, na wao wanajua zaidi tafsiri na maana yake, akiashiria kwamba kwa kuwa upande wenu hakuna masahaba hata mmoja hayuko, nyinyi mpo katika batil, kwa sababu hamjajiegemeza upande wa as-sahaba. Wa humu salaf, na wao ndio as-salaf as-salih. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an amewataja kwa vizuri masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawabashiria pepo, kadhalik akabashiria kheri na pepo kwa watu wowote katika zama zozote, mahali popote, ambao watakuwa na Uislamu kama wao. Yaqulu Allahu ta'ala, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema na wale waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajirina na ansar, akataja kundi lingine la tatu, walladhina ittaba'uuhum biihsanin. Qala as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, ay bil i'tiqadat, wale watakaowafuata hao kwa wema, watakaowafuata kwa wema wakawa na itikadi kama za masahaba, wal aqwali, na maneno yao.
Wal af'ali, na vitendo vyao. Hawa ndiyo ambao wamewafuata hao muhajirina na hao ansar kwa wema. Wote hao Allah subhanahu wa ta'ala anasema radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia, waradhu anhu, na wao pia wameridhika na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum jannatin, na Allah amewaandalia pepo ambazo tajri tahtaha al-anhar, inapita chini yake mito, khalidina fiha abada, hali ya kukaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufuzu kukubwa. Muhajirina na ansar na yeyote atakayefuata makundi hayo mawili kwa itikadi walionayo, maneno yake na vitendo vyake, kwa maana akafuata manhaji ya as-salaf na akafuata mwenendo wa wale waliotangulia katika dini hii. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezekani mtu akaielewa Qur'an, akafahamu sunna, akafanyia kazi na akapatia, hali ya kuwa hakuangalia watu wa mwanzo walielewaje na walifanyia kazi vipi. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, faman dhanna annahu ya'khudhu min alkitabi was-sunnah, yeyote anayedhania kwamba yeye anafuata na kuchukua katika Qur'an na Sunna, akachukua aya, akachukua hadithi, akazielewa yeye alivyozielewa, yeyote anayedhania kwamba yeye anafuata Qur'ani na Sunna biduni an yaqtadiya bis-sahaba, bila ya kuwafuata masahaba, anaona ana uwezo wa kuelewa Qur'an na Sunna bila kuangalia masahaba wameelewaje, biduni an yaqtadiya bis-sahaba wa yattabi'a ghayra sabilihim, na akafuata isiyokuwa njia yao, fahuwa min ahli albid'a wad-dalal, huyo ni katika watu wa bid'a na katika watu wapotevu, kwa sababu hakuchukua ufahamu kutoka kwenye Qur'an na Sunna kama walivyoelewa wale watu wa mwanzo. Al-Imamu Ash-Shatibi rahmatullahi alayhi anasema yajibu ala kulli nadhirin fi dalil, ni wajibu kwa mtu yoyote anayechunguza na kufuatilia dalili ash-shar'i ya kisheria, muraatu ma fahima minhu al-awwalun, kuchunga vile walivyoelewa wale watu wa mwanzo. Fuatilia dalili nusus za kisheria katika Qur'ani, katika Sunna, lakini chunga wale watu wa mwanzo walielewaje, wama kanu alayhi fil amali bih, na vile walivyokuwa katika kufanyia kazi dalili hiyo, fahuwa ahra bis-sawabi wa aqwamu fil ilmi wal amal. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, nimetangulia kuweka msingi ya kwamba da'wa salafia na fahamu as-salafi salih, ufahamu wa wema waliotangulia na da'wa yao, yasluhu fi kulli makan wa zaman, inasilihi kila mahali na katika kila zama, inahitajika na itanufaisha. Wapo waliolinganiwa da'wa salafia hawakuielewa mwanzo, wakaielewa baada ya kutaabika, wakaona ni njia ya sawa. Na wapo walioikataa wakati wa raha, wakaja kuikubali wakati wa shida. Ndio utaona baadhi ya khawarij baada ya kuwa wameteswa, baadaye watu wakakubali da'wa salafia. Wapo waliokiri kwa ukweli na wapo waliokuwa warongo, wakiona kwamba ndio njia ya kuokoka. Bali watawala Baada ya kuwa wamelinganiwa muda mrefu, wanaeleza wanawachuoni, baadhi ya mashekhe wanaeleza baadhi ya vikao walivyokaa na baadhi ya watawala kama vile Al-Qaddafi, Muammar Al-Qaddafi, walivyomnasihi kuhusu kufuata kitabu na sunna, kuhukumu kwa dini katika nchi yake ya Libya. Jambo lile akalipuuza, bali akainuka kwenye kile kikao. Lakini watu walipokuwa washafika barabarani sasa wanakwenda, akawa anatoa fatawa za kina Sheikh bin Bazi kwamba mudhaharati haifai, jambo ambalo aliambiwa lau kama angefanyia kazi hapo lingemnufaisha. Alikataa dawa wakati wa raha, lakini alikuja kuikubali wakati wa shida. Ndugu zangu Waislamu, as-salafiyun ahlus sunnah wal jamaa wanaposimama kupinga baadhi ya mambo, wanapinga kwa sababu ya misingi ya dini. Hakuna shinikizo nyuma yao wala hakuna malipo yoyote, lakini ule Uislamu sahihi unawataka wazungumze hivyo kwa vipimo vyake na kila kitu kukiweka mahali pake. Wanapozungumza masala ya kutotaja aibu za watawala mbele za watu katika membari na katika mikutano, haimaanishi kwamba wao wana manufaa fulani binafsi, isipokuwa maslahi yatarudi katika dini na maslahi yatarudi kwa watu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innakum satarawna ba'di atharatan wa umuran tunkirunaha, mutaona baada yangu watawala wenye kujipendelea, wakawanyima haki watu wengine, wakachukua wao haki za watu, na mambo ambayo mtayachukia katika dini. Wale watawala watafanya mambo ambayo nyinyi mtayachukia katika dini. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama ta'muruna ya Rasulullah, unatuamrisha nini sisi tukifika wakati huo tukakutana na hali hizo tukadiriki? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, addu ilaihim haqqahum, watekelezeeni wao haki zao, kama vile Uislamu unavyosema, wasalullaha haqqakum, na muombeni Allah haki zenu. Maneno haya yanavyosemwa, tafsiri ya watu munharifun, watu ambao wapo kinyume na dawa ya ahli sunnah wal jamaa, wao wanaona kwamba wewe ukisema hivi wawapendelea watawala, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyesema hivyo. Lakini hao hao wakikataa leo watakuja kukubali kesho kwamba maneno haya ni ya sawa sawa. Al-Imam bin Hajar rahimahullahu ta'ala anasema, qala Ibn Battal fi hadha al-hadith hujjatun fi tarki al-khuruji ala as-sultani walau jara. Kuna katika hadithi hii ushahidi na hoja ya kuacha kufanya khuruji. Inawezekana khuruji ikawa ya maneno, khuruji ikawa ya vitendo, watu wakatoka dhidi ya mtawala kwa kumpindua, kwa kupanga njama za kumuua. Hadithi hii inaonyesha jambo hilo halifai, hata kama atafanya jeuri. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanayofafanua maulama wa Kiislamu. Watu walimlaumu Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma kwamba kwa nini hamnasihi Uthman. Angalia tatbiki ya sahabi. Sahaba anafanya tatbiki ya maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, analaumiwa kwa nini humnasihi Uthman. Ala tadkhulu ala Uthman, kwa nini uingii kwa Uthman? Fatukallima, ukamzungumzisha ukamnasihi. Akawajibu, atarauna anni la ukallimuhu illa usmi'ukum, mwaona kwamba mimi simzungumzishi mpaka msikie nyinyi? Mnataka niseme mbele yenu au nimseme mkiwepo, yeye mtawala yupo na nyinyi mupo, musikie ndio muone kwamba nimefanya sawa? Wallahi laqad kallamtuhu, mimi nimemzungumzisha Uthman, fima baini wa bainahu, baina yangu mimi, nikiwa baina mimi na yeye tu, kwa sababu ndo maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno haya Ibn Hajar akasema, waqala Iyad muradu Usama, makusudio ya Usama bin Zaidi, annahu la yaftahu baba almujahara bin nakir, hataki kufungua mlango wa kumfedhehesha ala al-imam, kumfedhehesha sultani, kumfedhehesha mtawala, Hataki kuufungua mlango wa kumfedhehesha na kumtusi mtawala mbele za watu. Mlango huo hakutaka kuufungua, awe yeye ndo wa kwanza kufanya jambo hilo. As-salaf wanavyoeleza mambo kama haya kwamba watu watakiwa watoe nasaha, pawezekana kuandika, kumfikia, kumnasihi mtawala. Suala la kuwa umekiri alilolifanya katika makosa ni nukta nyingine, na suala ya namna ya kuamiliana naye hilo ni jambo lingine, na huu ni msingi tangu wakati huo. Yaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, walihadha kana min usuli ahli sunnati wal jamaa, na kwa sababu hiyo imekuwa miongoni mwa misingi ya ahli sunnati wal jamaa luzumul jamaa, kulazimiana na jamaa, wa tarku qitali al-a'imma, na kuacha kupigana na watawala, wa tarku alqitali fil fitna, na kuacha kupigana katika fitna. Wa amma ahlul ahwa, ama watu wa matamanio waliokuwa dhidi ya ahli sunna, kalmu'tazila, kama vile mu'tazila, fayarawna alqitala lila'immati min usuli dinihim, wao wanaona kupigana na mtawala, kumtoa katika madaraka, kumwaga damu, kufanya fujo, kupanga njama mbalimbali, hiyo ni katika misingi ya dini yao, lakini si ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, misingi hii wakati wa raha tutatumia nususi mahali pake, na wakati tunapoona kuna ishara za fujo na ishara za fitna, pia tutabaki katika misingi ile ile, hatutoki nje ya da'wa ya ahli sunnati wal jamaa, wala hatutoki nje ya ufahamu wa as-sahaba. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa hadha kalinkari ala almuluki walwulati bilkhuruji alayhim. Alikuwa anaelezea suala la kuondoa ufisadi. Usilete ufisadi mkubwa zaidi, ukaondoa ufisadi mdogo lakini ukasababisha ufisadi mkubwa zaidi. Akaeleza mpaka akasema, na hili ni kama vile kufanya inkari ala almuluki walwulati, kwa wafalme na watawala, bilkhuruji alaihim, kwa kutoka dhidi yao, kutaka kufanya mapinduzi, kuwashambulia, kuwatusi, kutaja aibu zao, madhaifu mbele za watu, yote yanaingia katika alkhuruj. Fa innahu asasu kulli sharrin, huo ndi msingi wa kila shari, shari zote msingi wake uko hapo. Wa fitnatin, na fitna, ila akhiri dahr, mpaka mwisho wa ulimwengu. Watu wote waliojaribu kufanya matukio hayo hakuna mafanikio. Sisi hatuwaigi wa magharibi wala mipango yao wakiweka mikakati hiyo na kufanya matukio hayo. Hawa sio kuwapendelea Waislamu, hapana. Waislamu tayari wana misingi yao, lakini wote waliojaribu kufanya mambo hayo hakuna kheri imepatikana. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema, wala'allahu la yakadu yu'rafu ta'ifatun, haikurubii kufahamika kundi lolote lile, kharajat ala dhi sultanin, lililowahi kutoka dhidi ya mtawala, illa wakana fi khurujiha, isipokuwa yalipatikana katika kutoka kwao, min alfasadi, uharibifu, ma huwa a'dhamu, mkubwa zaidi, min alfasadi alladhi azalatuhu, kuliko ufisadi na uharibifu waliouondoa. Leo mtawala anafanya dhulma, anaongoza vibaya, lakini yupo nyumbani kwake. Utazungumza Uislamu, utapinga bid'a, pataadhiniwa, watu wataenda safari za hija, wataswali sala za jamaa, wataswali tarawih. Kesho ukitaka kumfikia na yeye pia atajihami usimfike, atakufuata wewe nyumbani kwako, badala ya kuwa ulikuwa katika raha unaweza kufanya shughuli zako. Kesho atakufuata wewe, kwa sababu hamna anayekubali. Hata ukiwa mtawala utakubali mtu aje mpaka kute kwenye kiti umekaa, nichukueni tu bwana, hakuna neno, mwekeni mnayetaka. Hakuna mtawala huyo, utakuwa hufai. Utaanza wewe kudhibiti. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nasaha zangu hasa kipindi hichi kinachoendelea katika uchaguzi, matukio yanayotokea na maneno yanayosemwa humo katika mitandao, Waislamu wawe na mipango yao na misingi yao tayari ipo. Tuna kawaidi zipo, Qur'ani ipo, sunna zipo, maelezo ya wanachuoni yapo. Sisi hatuwezi kupelekwa na mitandao ukasoma habari leo ukahemkwa, hamna kitu kama hicho. Waislamu wabaki katika utaratibu ule ule aliotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ufahamu waliofahamu watu wa mwanzo, na yale maelezo yanayotoa maulama wetu mpaka katika zama hizi, kadhalika mashekhe wetu, maasatidha wanatoa miongozo, na sisi tuipokee miongozo hiyo, tuitawanye kwa watu wengine majumbani, kwenye maskani tukikaa, sisi tuwe tunalingania Uislamu wetu unasema nini katika hilo. Nasallallahu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.